Ilikuwa ni siku ya Jumamosi muda saa 3 hivi tukaenda kwenye ibada. Tulivyoenda kwenye ibada, baada ya kutoka kwenye ibada muda saa 4 ndio tukatoka. Tulipofika barabarani nikafungua simu yangu. Nilipofungua simu yangu ndio nikaona meseji yake amenitumia vipi, nikamwambia jamaa ambaye niko naye, mbona huyu jamaa ananisumbua usiku, shida amepatwa na shida gani? Nilipofika saa 6 akaja kuniamsha. Akaniambia kwamba amka maana nimepatwa na shida. Baada ya kusunduka kwenye usingizi, nikamwambia umepatwa na shida gani usiku huu? Akaniambia wewe twende maana nimepatwa na shida. Ndio tukatoka hapa, tukatoka kidogo karibu na nyumbani, nikamwambia hebu niambie shida yako. Akaniambia kwamba hapa nimepatwa na shida, naomba ukanisaidie pikipiki maana nimeacha kule. Ukanisaidie kusukuma nyumbani maana nikiendesha wakati inanguruma, kesho asubuhi mama atanilalamikia. Nikamwambia ndio hiyo tu. Akaniambia eh. Nikamwambia kwa vile ni usiku, ngoja nimwamshe kijana ambaye namuamini hapa, twende tukasukume wote. Akaniambia usiniaibishe bwana, twende, wewe si mwanaume? Nikamwambia ndio. Akaniambia twende. Nikamwambia mimi siendi usiku. Akaniambia wewe twende usiniaibishe. Baada ya hapo tukaenda. Tulivyoenda tukafika kwenye ile nyumba yake. Tukapita kidogo, kuna fensi fulani hapo. Tukakuta amepaki pikipiki hapo. Ndio nikamwambia ndio umekuja kupaki hapa? Akaniambia eh. Akaniambia mbona kama nimeacha funguo nyumbani kwako? Nikamwambia angalia funguo maana inawezekana unayo tu funguo zako. Akaangalia, alipoangalia akakuta anayo. Baada ya hapo akaniambia sasa tuache hii pikipiki kwanza, tukahesabu kwanza hizi hela. Nikamwambia hapo hapo tuhesabu hapa maana huu ni usiku, hamna mtu anayetuona. Akaniambia kwani wewe mwanamke, mbona kama una wasiwasi? Nikamwambia mimi si mwanamke. Ndio tukaenda. Tulipofika pale kwenye nyumba yake akafungua nyumba. Alipofungua nyumba akaingia ndani na mimi nikaingia. Nikanani mlango kidogo, sijaifunga. Baada ya hapo akaniambia mbona kama unaacha mlango wazi? Nikamwambia kwani tunamaliza tu mahesabu tunaondoka zetu. Akaniambia je, mtu akija kutufungia ndani? Ndio akainua kifuli akaibana kwa ndani. Alivyoibana ndio tukaenda chumba moja, akakaa chini. Alivyokaa chini akatoa hizo hela. Wakati anahesabu na mimi nikainama kumlikia. Akaniambia kwamba mbona kama umekuwa mzee? Nikamwambia mimi sijakuwa mzee. Akaniambia kwamba hebu tuende ile chumba ingine. Tukaenda kwenye chumba ingine. Akaniambia kwamba kaa hapa. Nikakaa hapo. Nilivyokaa akakaa naye chini, akatoa hizo hela. Akawa anahesabu. Akaniambia hii shilingi ngapi? Nikamwambia 100,000. Akahesabu zingine, hii shilingi ngapi? 100,000. Akahesabu zingine, hii shilingi ngapi? Nikamwambia 85. Ndio hapo akaniambia 85 toa laki, sasa inabaki ngapi? Nikamwambia haiwezekani hiyo mahesabu. Ingekuwa ni 100,000 utoe 85 inabaki 15. Akaniambia hujui kupiga mahesabu, hebu leta hiyo simu yako. Akapokea simu yangu akaendelea kubonyeza bonyeza, kumbe anajifanya kwamba anapiga mahesabu, kumbe anafuta ile message. Nikamwambia wewe umepata shilingi ngapi? Akaniambia mbona kama una haraka, wewe ni mwanamke? Nikamwambia mimi si mwanamke. Baada ya hapo akakaa kubonyeza bonyeza simu yangu, nikaona anachukua muda. Nikamrudia tena, umepata shilingi ngapi? Akaniambia 85 toa 100,000, sawa sawa nimetumia 35. Nikamwambia umepata haya majibu? Akaniambia eh. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo sasa hapa mimi nataka nikapumzike. Akaniambia inua hizi mifuko, anika hapa nipumzike kwanza. Ikifika saa 9 we uondoke nyumbani. Nikamwambia mimi sikai mpaka hiyo muda maana hapa nimechoka, nimetoka kwenye ibada. Ndio akaniambia kwani ukae mbozu? Kwani ukae si ukae mpaka muda? Nikamwambia mimi sikai. Shida yote ikitokea pale, mimi ndio mwanaume ambaye niko pale, na mama saa yote akitoka nje akisema kwamba nimepata na shida, mama anakimbia kuniita. Nikamwambia mimi sikai mpaka hiyo muda. Baada ya hapo akaanza kunigeuka kwamba hapa ulipo ni wapi? Nikamwambia Nipo kwako. Akaniambia nini kakuleta? Nikamwambia si wewe ndio umenileta nije tusaidiane kupiga mahesabu. Akaniambia kwamba wewe unajua hata kwamba naweza kumuua mtu kwenye hii nyumba na hakuna mtu atakayeniuliza. Nikamwambia usiseme hayo, maana sio hayo ndio ametuleta. Umenileta kwamba nije kusaidia mahesabu na tumeshamaliza mahesabu. Sasa wewe unasema kwamba unaweza kumuua mtu kwenye hii nyumba na hakuna mtu atakayekuuliza, unamaanisha nini? Baada ya hapo akawa ananigeuka. Ndio hapo nikakimbia kuangalia hii nyumba kama kuna dirisha ambaye kuna nani ambaye haijaweka drill, niruke nikimbie. Nikaona haipo, nikajificha pembeni ya ukuta. Akaja kunimulika, akaniambia wewe unakuja kuniaibisha. Nikamwambia nisamee ndugu yangu. Akanipeleka tena kule chumbani. Baada ya hapo akalala, akaniambia njoo nikwambie neno ambaye niko hapa. Nikamwambia sema tu, maana hamna mtu mwingine anayesikia. Baada nilipokataa kulala, akaniambia wewe unanijuaga? Nikamwambia hapana. Nikawa namuomba msamaha. Akaniambia unajuaga historia yangu? Nikamwambia hapana. Unajuaga tabia yangu? Nikamwambia hapana. Ndio akanishika shingo, akaniambia masharti yake. Akaniambia kwamba hapa masharti yangu ni haya. Ananiambia kwamba mimi simfanyii mtu, lakini wewe ndio utakayenifanyia. Nifanyia ile tendo ya kumuingilia kule nyuma. Nikamwambia mimi sipo tayari, maana nimetoka kwenye ibada na mimi ni kiongozi wa vijana, na hii kitendo ikisikika ni aibu kwangu. Akaniambia mimi sitaki hata ya maneno nisikie. Akaniambia wewe unanijuaga. Akainua ile chupa. Alipoinua ile chupa akaipigia nyumba. Hiyo chupa ikapasuka. Akaniambia unajuaga mimi naweza kumuua mtu kwenye nyumba na hakuna mtu atakayeniuliza. Nikamwambia nisamee ndugu yangu. Akawa ananitishia kunishikia hapa kwenye tumbo. Kaniambia uko tayari? Nikamwambia mimi siko tayari. Akafua koti, akafua suruali, ndio akanigeukia. Alipomaliza kitendo hicho, akaniambia nenda kasukume pikipiki. Nikamwambia naomba basi hata simu yangu. Akaniambia kwamba we nenda kawashe nini taa ya pikipiki. Nikamwambia kafungue basi nyumba. Akaniambia nyumba imefunguliwa. Nikamwambia nyumba haijafunguliwa. Akaenda kufungua nyumba. Alipoenda kufungua nyumba, baada ya hapo nikajifanya naenda kusukuma hiyo pikipiki. Nilipofika nikitaka kukimbia, ndio akafika na yeye chapu. Ndio nikamwambia shika basi kule mbele, alafu ni mimi nisukume huku nyuma. Akaniambia kwamba wewe shika kule mbele, maana alikuwa uchi. Akawa tukasukuma hii pikipiki. Tulipofikisha pale nje, nikajifanya naitengenezea hii pikipiki. Nilipojifanya kutengenezea, akawa anatangulia kwenda ndani. Nikamwambia naomba basi hata tochi yangu, nikajisaidia hapa kidogo. Akaniambia shika simu yako. Nikawa mawazo imenijia kwamba nikipokea hii simu kwa mkono atanikamata tena. Nikawa nasogea kinyume nyume. Nikasogea kidogo. Niliposogea kidogo ndio nikageuka kukimbia, akanifukuza. Kuna nyumba iliyokuwa hapa haijapauliwa. Akawa ananifukuza mpaka huko, nikapiga kelele. Ndio alivyoona kwamba napiga kelele, ndio akawa anarudi. Nikakimbia zangu, kuna shimo iliyokuwa hapo mbele, nikadumbukia, nikaanguka. Akanitupia simu yangu. Nikaamka hapo, nikainua simu, nikakimbia mpaka kwenye jiko ya Mama Isaya. Ndio nikaenda kumpigia mtu kwenye hiyo nyumba, ndio nikamuomba aje tuende zetu nyumbani. Baada ya kulala usiku, asubuhi nilipoamka nikaenda kumsalimia mama, nikamwambia mama, umeamkaje? Mama akaniambia tumeamka salama. Je, wewe? Nikamwambia nimeamka salama, lakini jana ilikuwa ni Mungu tu amenionekania, maana ningeuawa. Ndio mama akaamka hapo akaenda kumuelezea balozi. Ndio balozi akaenda kuja hapo kwa Mzee Julius, ndio akaitana wazee. Baadaye ilichotokea ni mwenyekiti ametoa maamuzi kwamba iliyoko hapa apelekwe kwanza mtu hospitalini. Baada ya hapo tukatoka hospitalini, kuna karatasi tumepewa pale hospitalini Tukarudisha kule polisi. Ndio tukaenda kufungua kesi. Baada ya kurudi kwenye kule hospitalini, nadhani Jumanne hivi wamekuja hapa jioni, wakawa wanakuja kuomba msamaha kwamba tunaomba hii kesi iishe, isiende kule polisi, maana jamaa akienda kule polisi na ana familia, nani atawasaidia hawa familia? Ndo hao wazee anamwambia kwamba kwani huyo jamaa aliyemfanyia huyu si mtoto na yeye? Kwa hiyo nyie mnamjali watoto wenu, lakini huyu mjali ng'ombe na soda.
Kwa jina yangu ni Daudi Likingurani au Liki Satian. Wale ndugu wa mtuhumiwa walikuja siku ya Jumanne usiku, wakaleta ng'ombe jike na kreti mbili ya soda. Sisi kama familia walivyokuja hatujaweza kuongea lolote. Waambia nendeni mrudi mje kesho saa 3. Kesho yake ilikuwa ni Jumatano. Wakaja hiyo Jumatano wale wazee wa ndugu wa mtuhumiwa, tukaja tukaongea hapa, tukawaambia sisi hatutaki maongezi nyingine zaidi, tunamtaka yule mtuhumiwa kwa sababu kuna jambo ambalo tunataka kumuuliza. Akasema hapana jamani, sisi kama ndugu wa mtuhumiwa tulikuja kuomba msamaha ili swala tulimalize siendelee kule polisi, kwa sababu ile kijana ikikamatwa au akienda polisi ni miaka 30 anafungwa bila kesi. Na ile kijana bado ana watoto kama wawili, kwa hiyo wale watoto sijui nani atawahudumia. Basi kaambia basi sisi hatutahusika, tunamtaka yule kijana. Kama yule kijana hayupo basi rudisheni mali yenu, kwa sababu hatuna la kuongea zaidi kama yule kijana hayupo. Wakarudi na mali zao. Tunataka serikali umkamate yule mtuhumiwa apewe adhabu. Mtuhumiwa yupo anajificha tu kwenye simu, alikuwa anapatikana, lakini sasa hivi nasikia haipatikani tena. Na polisi tumemueleza yule mpelelezi kule alivyokuja kwamba wale ndugu wameleta ng'ombe na kreti mbili. Akasema basi mdanganyeni, mwambieni tumekubali ili mtuhumiwa aje karibu. Sasa wale sio ni wajanja, hawezi kukubali mtuhumiwa aletwe sana, mara kupiga watu na kupigwa fine. Kwa hiyo amekuwa kama kawaida yeye. Zaidi anafanya matukio zaidi ya 10. Ni imani ya kishirikina, sababu kuna boma nyingine alikamatwaga kwenye usiku, alikuwa anaruka kwenye boma. Tukaongea tu wazee akawa amesuluhisha suluhisha, sababu kuna baadhi ya wazee anaomtetea semekana ni mlevi, akaachiwa akapigwa pigwa faini basi.